Na shirika la kutathmini masuala ya anga KSA limezindua ushirikiano na shule kadhaa eneo la magharibi mwa madhumuni ya kuendeleza uvumbuzi unaolenga kuboresha masomo ya sayansi na hata akili unde ukipenda AI. Akizungumza katika shule ya upili ya kitaifa wasichana ya Kolanya, afisa kutoka shirika hilo Joan Ekale amesema ushirikiano huo unalenga kuwapa wanafunzi ujuzi wa kisayansi ili kukuza ufanisi wa teknolojia katika shule za upili. Ni wito sawia ulioungwa mkono na mwalimu mkuu wa shule hiyo Daktari Tabitha Okama, huku akisema ushirikiano wa aina hiyo unawiana na mtaala mpya wa CBE.
Yeah, so the or an atom. Ama hiyo ni chemistry mingi. So the dark spots are called spots, called quote unquote. Called
We felt that this is a very important exercise because it will open up the minds of the students to the wide variety of careers that are available if they pursue the STEM subjects.
Event where we've hosted to engage with them and to guide them that indeed space is vast, but space is doable in the country. And space is a career that you can explore as a boy, as a girl. Yeah, and it's doable in the country. And also seeing people who are already in the industry, I mean, is motivation enough that you can do this.
I've learned how to make a water rocket. I've learned the nozzle part, the fins, how you can launch it. And this is important to us as we have gained knowledge in science.